Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda na nipo na mchungaji Musa Mika pamoja na mchungaji Benedicto Didas. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Karibu tuweze kuungana sote kuweza kujifunza mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Na nikukumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba tupo katika somo la pili, kichaka kinachowaka moto. Robo yote hii tutaendelea kujifunza Kutoka. Kutoka hii ni katika robo ya tatu ya mwaka 2025. Ni kuombe mchungaji Didas tupatie ombi la kufungua kipindi chetu hiki cha mwongozo kisha tuweze kuendelea. Karibu sana mchungaji Didas.
Asante sana. Basi tuombe.
Naam.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakutukuza, tunalibariki jina lako kwa kuwa imekupendeza tena kutupatia fursa ya pekee kujifunza neno lako. Umetupa heshima kutushirikisha katika mpango wako wa wokovu. Asante kwa kutuita kila mmoja kwa nafasi yake kwa ajili ya wito mkuu wa ukombozi. Neema yako ituwezeshe kufanya vile inavyopasa mbele zako. Tuongoze katika kujifunza kwa kwetu neno lako, msikilizaji na mtazamaji, ili neno hili lililokusudiwa kuwekwa wazi mbele yetu, namna ambavyo tunaweza kuwa na mtazamo chanya unapotuita, tupate kuelewa, ili tuweze kuokolewa na watu wengi ambao utawavuta kama matokeo ya kazi yako kupitia kwetu. Tunaomba kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Amina.
Asante sana mchungaji Benedicto kwa ombi hilo la kuweza kufungua kipindi chetu. Sasa basi moja kwa moja twende katika somo la pili, kichaka kinachowaka moto. Lakini kabla ya kwenda kwenye somo moja kwa moja, mchungaji Mika, kwanza tukukaribishe, tumekumiss kidogo.
Asante sana.
Tukukaribishe mchungaji Mika. Alikuwa katika mikutano kadhaa ya makambi pamoja na mikutano mingine, kwa tulikuwa tumemiss, lakini sasa tunashukuru Mungu tumeweza kuungana naye tena katika siku ya leo. Na sasa nikupatie fursa ya kuweza kutufungulia jamvi katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Ni mafundisho gani makuu ambayo tuliyaangazia katika somo la kwanza la juma lililopita? Nini ambacho tulijifunza? Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, kwanza na mimi nishukuru.
Ndio.
Imekuwa muda kidogo
Naam, naam.
katika majuma kama matano nilikuwa ukanda wa North Mara kwa mahubiri.
Naam.
Tunamshukuru Mungu alitubariki tukaona roho 69 hivi zikija kwa Bwana.
Amen.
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 Baadaye nikaenda kwa makambi kule Nyakato na baadaye nikaja huku Bunda Nyasura. Katika mizunguko mwenyekiti, nimekutana na watu wengi ambao ni watazamaji wa kipindi hiki
Ndio.
Oh, yes.
na walikuwa wananiambia kwa majina Msalimu Tanda,
Salamu zimefika.
alafu na Tuvako na James
Salamu zimefika, tumezipokea.
na wengine wakaniambia kwamba mimi au sisi tumeingia kanisani kwa kutokana na kusikiliza kile kipindi na
Tumepokea salamu hizo. Oh, Bwana
Ndio.
wameshabatizwa.
atukuzwe.
Amina, amina.
Kwa hiyo nikaona kwamba ni kazi nzuri.
Amen.
Sasa mwenyekiti, kama ulivyouliza, nitaje vitu vichache vya juma lililopita.
Ndio.
Kwanza tulianza kitabu cha Kutoka.
Naam.
Kutoka wengine wanavyosema chenyewe kinavyoanza kinaanza na majina. Kwa hiyo utadhani kingeweza kuitwa pia majina. Lakini ni kitabu ambacho kinasimulia jinsi Mungu alivyo mwaminifu kutimiza ahadi alizozifanya na anavyojali.
Ndio.
Anavyojali. Na kuna vitu kadhaa ambavyo tulivitazama, japokuwa mafundisho makuu yalikuwa yanajikita katika kuonyesha kwamba Mungu anapotenda jambo kubwa tulisherehekea, tulifurahia, tumshukuru, tusijizuie.
Ndio.
Ilionyesha pia kwa maombi pamoja kwamba ni sehemu ya ibada, pia yanafikisha ujumbe na mahitaji ya watu kwa Mungu, na Mungu naye anasikia.
Ndio.
Na somo lilitukumbusha pia kwamba Mungu ni mwaminifu kujibu au kukumbuka ahadi. Sasa najua kukumbuka si kwamba alisahau, ila ni kwamba muda ukifika hatimaye Mungu anatimiza.
Anatimiza. Naam.
Kisa hiki kilikuwa kimefungwa katika Ahadi ambayo Mungu alimwambia Ibrahim kwamba uzao wako nitakupa hii nchi ya Kanaani, lakini uzao wako utaenda katika nchi ya ugeni kwa miaka 400, japokuwa Paulo na nani waliongeza kafika 430.
Naam.
Na unaonyesha Mungu alivyofanya, jinsi alivyompeleka Yusufu, alafu akapeleka taifa lote, majina hayo ya watu 70 wakaingia Misri, jinsi alivyowatunza katika eneo maalum ili wakue, jinsi alivyowaongeza,
Naam.
Naam.
jinsi ambavyo alihifadhi kuzaliwa kwa Musa, na hatimaye Musa inafika muda anamtumia, niseme hivyo, na jinsi ambavyo tuseme ilikuwa inazungumza tangu Mungu anawapeleka mpaka wanapopata Farao anayeanza kuwatesa na kuwaua.
Ndiyo.
Kwa hiyo nadhani kwa sababu ni mwendelezo, lakini mimi hasa nilikuwa naona mkazo ulikuwa ni jinsi Mungu anavyoingilia kati changamoto za watu wake na alivyo mwaminifu kwa ahadi zake.
Amina.
Asante sana Mchungaji Mika kwa kutupitisha somo hilo la kwanza ambalo tumeona yale ambayo tumeweza kujifunza. Mchungaji Benedicto, juma hili tunazungumzia nini hasa kwa mtupu wa jicho, au tutazamie vitu gani hasa?
Naam.
Karibu Mchungaji Benedicto.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ninamtukuza Mungu kwa kumuona Pastor Mika tena amerudi.
Ndio.
Tulikuwa tumemiss kweli, na alikuwa kwa huduma njema kwa mujibu wa taarifa aliyotupatia. Tulikuwa tukimwombea na
Amina.
Amina, amina.
Bwana amemtumia huko kwa namna ya pekee, na sisi mioyo yetu namshangilia Bwana.
Amina.
Tuna somo zuri inayounga pale tulipokomea juma lililopita. Juma hili tunaangalia somo linalosema kichaka kinachowaka moto. Somo la pili katika robo ya tatu tunapojifunza kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Na tutaona wito mgumu sana, lakini wito mkubwa maalum kabisa wa Mungu kwa Musa. Musa ambaye tuliona mipango yote ilibadilika mahali fulani alipokuwa tayari anajiandaa kuingia kwenye jukumu ambalo kimsingi Mungu alimfundisha kupitia kwa mama yake. Alimwambia, wewe ni Mwebrania, utakapokuwa huko usiwasahau ndugu zako. Na yuko tayari kufanya ile kazi, lakini Mungu haikuwa kwa namna ile na wakati ule. Musa anatoka Misri baada ya kuwa anakimbilia Midian kule jangwani, na anafika kwa baba mkwe wake Yethro. Anaoa na kuwa mtu wa familia, anamuoa Zipora pamoja na hatimaye anapata watoto wawili wa kiume kama maandiko yanavyotuambia. Ni maisha mengine mapya kabisa, tofauti na maisha ya kuwa mwana wa mfalme na mrithi mtarajiwa wa kiti cha Farao anayekuja. Lakini uzoefu wa maisha ya Musa ya mwisho wa miaka hii 40 ya pili unatokea kwa wito mkubwa mgumu Mungu anapokutana naye, hasa katika kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto lakini hakiteketei.
Ndio.
Musa anaona kwa hakika kwamba ni jambo la ajabu sana. Mwandishi anatuambia kwamba huenda alikuwa anajua au hajui sheria za mwako, lakini ni msomi huyu mwenye ma PhD hapo, yawezekana alikuwa anajua, ila kwa hakika alichokuwa anakiona, anaona ni muujiza.
Ndio.
Na hili tukio linavuta sana usikivu wake, na kwa hakika ni Mungu alikuwa anakutana naye, anajifunua kwake ili kumpa wito, kumpa utume mkubwa sana wa kufanya. Na swali linabaki kwamba je, Musa ataonesha mwitikio gani kwa wito huu wa Mungu ambao anampa wakati huu, bila kujali kwamba atakutana na mabadiliko gani katika maisha yake kutokana na wito huu. Na mara nyingi, mwenyekiti Pastor Mika, hata mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mara nyingi Mungu anatupatia miito tofauti tofauti, lakini huwa miito hii tunaitikia kwa namna mbalimbali. Nampenda mzee Ibrahim, yeye alipoitwa toka hakuuliza maswali, aliondoka. Lakini mara nyingi wito wa Mungu unaleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu.
Ndio.
Isipokuwa kama tungekuwa tunatazama kwa jicho la Mungu, tungeona kwamba njia yake, mpango wake ni bora sana kuliko vile tunavyofikiria.
Na je, tunaweza kuitikia kuwa na mwitikio chanya? Musa alikuwa katika njia panda hiyo kwamba aitikie kwa namna chanya au akatae. Na je, kama angeitikia kwa mwitikio chanya, tutaona kilichotokea katika kisa hiki na Mungu anavyomtumia kwa utume mkubwa wa kuwatoa watu wake katika nchi ya utumwa ya Misri kwenda katika nchi aliyowaapia baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo kwamba atawapatia. Na hivi linatupa picha fungu la kukariri kile ambacho Mungu inamfanya amuite Musa katika wito huu. Na fungu la kukariri linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 fungu la 7 na la 8. Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali.
Ndio.
Wito huu wa Mungu kwa Musa ni kwa sababu Mungu ameyaona mateso ya watu wake, amesikia kilio chao, anajua maumivu yao, na sasa anataka Musa aende. Je, Musa angeitikiaje? Kama ambavyo inakuwa kwetu wakati mwingine tunakuwa njia panda, ilikuwa hivyo hivyo kwa Musa. Lakini nataka nisome tu sentensi ya mwisho katika utangulizi hapa anaposema inaweza, katika ukurasa ule wa 18 katika lesoni kubwa anasema inaweza isiwe rahisi kila mara, na haikuwa rahisi kwa Musa, lakini ni upumbavu kiasi gani kuchagua njia yetu wenyewe wakati Mungu anatuita kwenda mwelekeo mwingine. Kwamba ingekuwa ni upumbavu mkubwa kwa Musa, tutaona mbeleni huko kwamba kingetokea nini kwa Musa kama angechagua tofauti. Lakini ninatamani kumpendekezea msikilizaji na mtazamaji kwamba tuwe tayari kupokea hata kama ni vigumu kiasi gani. Mungu anapotuita tumuombe atupe kuona kwa jicho lake ili tusichague tofauti na vile anavyotaka tufanye, na italeta matokeo bora kama ilivyotokea kwa Musa.
Naam.
Kwa hiyo tunajifunza juu ya wito huu mkubwa na mgumu wa Musa, hasa katika uzoefu wa miaka yake mingine 40 kufikisha 120 ya kuwaongoza watu wa Mungu katika jangwa.
Ndio.
Naam.
Asante sana Mchungaji Benedicto kwa maelezo hayo ambayo umegusia vitu kadhaa ambavyo tutaviona katika somo la juma hili. Mchungaji Mika, kuna vitu viwili sasa katika somo la juma hili. Kwanza ningependa utufafanulia kwamba kwa nini Musa alikimbia kule Misri. Alafu ungeunganisha jingine ya kwamba na unaelezaje hasa maisha ya Musa wakati akiwa kule Midian kule. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Pastor Benedicto ameanza kwa kuidadavua vizuri.
Ndio, ndio.
Ya mama alifanya kazi nzuri. Mama yake Musa, Yokebed, alifanya kazi nzuri. Bila shaka ile miaka 12
12, yes.
Yeah.
alimweleza vya kutosha kwamba wewe sio wa hapa na tuna Mungu wetu na atatutoa hapa. Alishaahidi huko, na wewe ukiona umeingia huko tumie nafasi.
Ndiyo.
Kwa hiyo inaonekana Musa kama Waebrania anavyosema alipokuwa mtu mzima, bila shaka hapa mwenyekiti miaka 40.
Ndiyo. Yes.
Ndio, ndio.
Labda sijui inapendekeza kabla hujafika miaka 40 hujawa mtu mzima.
Kabla miaka 40.
Na hata hivyo wanasema life begins at 40.
Lakini mmoja alisema labda wamechukua hiyo ya Musa, lakini bila shaka ikimaanisha kwamba akili yake, huwezi kusema alikuwa mtoto au alikurupuka au alifanya nini.
Ndiyo. Ndiyo, yeah. Ndiyo.
Alifanya uamuzi ambao ameuzingatia.
Maamuzi, yeah.
Sasa tatizo ni kwamba alianza kazi ya kuwakomboa. Sasa alipoanza hizi kazi unazoanza ni ya Mungu, lakini kumbe kabla hajasema anza, inaweza kukatisha tamaa, na unaona mwisho wake amekimbia kimbia kabisa.
Yes, ndiyo. Inabidi usubiri.
Na alipofika kule Midian, miaka 40 kaka alikashajiridhikia, maisha yamekuwa mazuri.
Ndio.
Hata kama alikuwa na kundi, ni kama alichunga kundi la Yethro baba mkwe, na alioa ndio kama pastor alivyosema, alipata watoto wawili.
Yeah, yeah.
Na maisha yalikuwa mazuri. Hayakuwa ya upweke sana hivyo, maana inaonekana ilikuwa fursa nzuri sana kwake kujifunza juu ya Mungu, hasa kupitia kwa asili, na Mungu alijifunua mno kwake katika kipindi hiki.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ndio, ndio.
Hata hivyo si kujifunua tu, yani alifunua mpango mzima wa wokovu, pambano kuu na mada zinazohusiana hiyo na Musa na uumbaji, na utaona kwamba alifunua hivyo, na Mungu alitumia fursa hii kumtumia pia kuandika vitabu, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Ayubu kwanza, alafu kitabu cha Mwanzo.
Wokovu. Mm. Na mada nyingine. Yes. Yeah. Kuandika, ndiyo. Ayubu. Yes.
Ndio.
Na tunajua mwenyekiti kwenye mjadala iliyopita kwamba sura zile 11 za Mwanzo, sura chache zile za Mwanzo zile zinabeba ujumbe ambao ndio msingi mzima wa kuielewa Biblia na mada zake.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kama ungeiondoa basi tungepata hasara kubwa. Kwa hiyo utaona Mungu anamtumia kufanya kitu cha maana sana, na maisha ni mazuri, yani amesharidhika, anafurahia.
Mm.
Lakini katika kufurahia huku ndipo Musa sasa anakutana na Mungu. Labda nisome sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6.
Mm.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndiyo. Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kile kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mm.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Ndiyo.
Kwa mwenyekiti, utaona hapa katika maisha yake ya uzoefu wa miaka karibu 40 hivi,
Ndio.
Mm.
Musa anaona kitu ambacho hakielewi.
Mm.
Kichaka, mahala pengine ameandika kijiti.
Mm.
Na hii si aina ya ile miti, si unajua ni hii miti ambayo yenye miiba miiba, haina majani makubwa yale, bila shaka utaona kwamba labda bila shaka ndiyo sababu mojawapo ya kufanya kitu hivyo, lakini
Mm. Lakini neno lile la Kiebrania linalotumika kutafsiri kijiti kinamaanisha pia shrabu, kwa maana yani ni mkusanyiko wa kichaka fulani hivi. Yeah. Mm.
sawa. Kwa hiyo utaona nilikuwa nasema ukiangalia aina ya miti iliyo pale unaweza kuona kwa nini pia anasema kijiti.
Yes. Ndiyo. Au aina ya miti katika eneo lile.
Aina ya miti, maana ni miti ile yenye miiba ambayo mara nyingi haina majani yale makubwa.
Mm. Haina majani.
Na Musa akiwa anashangaa, anataka aone kwa karibu, anasikia sauti, kwanza anaona nani na waka, alafu anasema malaika wa Bwana.
Mm-hmm.
Kuna neno ambalo wanateolojia wanalitumia zaidi, the theophany, ni namna ya muonekano wa Mungu, udhihirisho wa Mungu katika namna ambayo inaweza ikabainika kwenye macho kwamba hii si hali ya kawaida, hapa kuna hali ya ajabu.
Mm. Udhihirisho wa Mungu, utukufu wa Mungu, yeah. Mm. Kawaida. Ni udhihirisho wa kiungu huu. Yeah.
Na kwa hiyo utaona kwamba Musa na tumeiona mara nyingi kwenye Biblia, iko katika sehemu nyingi kwenye Biblia. Nyakati zingine Mungu anatokea kabisa kama mtu. Kuna wakati alikuja kule kwa Ibrahimu na kwa Lutu, lakini kuna mara nyingi sana ameonekana akitokea kwa watu wake.
Kwa Ibrahimu. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa Musa anaposikia sauti ile anaambiwa, vua viatu vyako, usisogee karibu, afu vua viatu, mahala hapa ni patakatifu.
Mm.
Anasema, na Mungu anafanya haraka kujitambulisha, anamwambia mimi ni Bwana Mungu wa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Naam.
Na utashangaa kwa nini Mungu alichagua kusema hivyo. Alikuwa bila shaka anamrudisha Musa katika ahadi, kwamba Mungu alifanya ahadi kwa Ibrahimu, uzao wako utaenda katika nchi ya ugeni, utakaa miaka kadhaa, kisha nitautoa.
Mm.
Kwa hiyo anataka Musa ajue mapema kwamba hili linaloitiwa leo hapa linahusiana na ahadi za Mungu alizokuwa amezitoa katika wakati ule wa nyuma.
Mm.
Nilikuwa nataka kupendekeza mwenyekiti kwamba Mungu ni mkweli mno kwa kila anachoahidi.
Amin.
Tunaweza tusione kitatokeaje.
Ndio.
Na wakati mwingine mnaenda kabisa mpaka mnasema hivi mbona kama alivyoona Danieli wakati mbona miaka 70 inaisha na ahadi ya Mungu ile haijatekelezwa.
Mhm.
Lakini Mungu ni mwaminifu, atatimiza vile vile kwa wakati.
Amen.
Amin.
Yaani yeye Mungu hapitilizi muda wowote.
Mm.
Na nataka kupendekeza tena hata kama ukiambiwa uende kwa kazi ya Mungu, msubiri kwanza. Subiri akutume.
Ndio.
Amin. Mm.
Yesu alikuwa na desturi ya kukaa na wanafunzi wake, na alikaa nao kiasi cha kutosha ndipo akawatuma.
Mm.
Unapokaa nao kwanza mnamwangalia kiasi cha kutosha, lakini pia mnajazwa uwezo, mnabadilishwa, ndipo unaenda.
Naam, naam. Mm.
Usipokaa na Yesu kiasi cha kutosha, ukienda haya majitu tunayopata haya mwenyekiti, mashahada shahada si manini nini haya yanaweza yakakudanganya.
Yanatufanya tujue kwamba tunaweza sasa. Mm.
Au niweza kusema mimi bwana, mimi ni mzoefu wa siku nyingi bwana, mimi nimefanya hivi, ukaenda na subiri.
Mhm. Mm. Mm.
Yes.
Subiri yeye akwambia sasa muda umefika.
Nenda. Mm.
Nadhani tutajifunza jambo la ajabu sana kwamba kumbe baada ya Musa amekaa tena, kumbe ni kama sasa hatakuwa tayari tena kwenda. Lakini kitu kizuri ni hicho kwamba Mungu alijitokeza. Na nadhani kuna kitu nilitaka niseme mwenyekiti. Basi lakini kwa kuwa tunaendelea tutazungumza. Nilifurahi kwamba Mungu alipokuja hakujitambulisha tu kama Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa, alimuita Musa kwa jina.
Mm.
Amen.
Musa, Musa.
Mm. Mm.
Unajua mtu akikuita kwa jina, wakati nazunguka kwenye mikutano ya makambi, kuna mtu alini address.
Mhm.
Sasa of course najua watu wanasema pale ni rahisi,
Naam, naam.
Yeah.
lakini huyu mtu tulikutana naye kwenye kituo, ndo tunafika Bunda, mimi nimeshuka nimesimama nasubiri waje kunichukua, akaja akashuka na yeye amevaa suti.
Okay. Mm.
Aliponiangalia akasema Pastor Mika, na
Ah.
Mungu anajua, anatujua
Kwa majina yetu.
kwa majina, lakini anajua mambo yetu yote.
Mm. Yetu yote. Mm.
Ndio, ndio.
Sisi kwa akili yetu inadhani tukimuomba ndio tunamjulisha.
Mm-mm.
Anajua.
Anajua.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Mchungaji Benedicto,
Naam.
kwa nini Mungu alitaka kuingilia kati kwa niaba ya Waisraeli na walikuwa ambao au Waisraeli ambao walikuwa watumwa huko Misri, na hata ukisoma sehemu nyingine anawaita watu wangu.
Mm. Mm.
Naam. Hapa sasa tunaona kwamba Mungu anaingilia kati. Karibu Mchungaji Benedicto. Mm.
Asante sana mwenyekiti.
Mm.
Mada hizi ni mada za kuvutia sana na yenye masomo ya muhimu sana katika safari yetu kama watu wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu anamtokea Musa, na huyu Mungu anayemtokea Musa katika kitabu cha Kutoka 3:2, Pastor Mika alishasoma mafungu haya, nataka tu niazime tena fungu hili.
Mm. Ndio.
Fungu la tatu, sura ya 3 fungu la 2 anasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Mm.
Bwana anamtokea Musa, lakini andiko hili linasema huyu aliyemtokea anaitwa malaika wa Bwana.
Ndio.
Anamtokea katika mwali wa moto katikati ya kijiti. Huyu malaika wa Bwana anamwakilisha Yesu Kristo mwenyewe. Jina hili La malaika wa Bwana kumwakilisha Yesu Kristo imefanya watu wengi kuwa na mkanganyiko kidogo. Maana inawapa picha kwamba Yesu anapoitwa malaika ina maana sasa tunampeleka kwenye kiumbe. Na wengi tunavyoamini kwamba yule ni Mungu kwa asili na sio kiumbe.
Ndio.
Lakini neno la Kiebrania linalotumika lililotafsiriwa kama malaika, neno malak, maana yake ni mjumbe. Na mjumbe inatupeleka kwamba sasa Yesu Kristo anapoitwa malaika wa Bwana, mjumbe wa Bwana, context, I mean, muktadha ndiyo itakayoamua kwamba huyu mjumbe anayezungumzwa hapa ni mwanadamu au ni Mungu. Lakini Yesu katika jina hili, katika hii sifa yake kama malaika wa Bwana, yeye ni mjumbe wa kiungu, ni divine messenger. Yeye anakuja kwetu akiwa na asili ya uungu, anakuja kuwasilisha neno la Bwana kwetu. Kwa hiyo yeye sio mjumbe kwa maana wa kibinadamu au kiumbe, male malaika watakatifu ambao tunajua wako mbinguni na wanamtukuza Mungu na Mungu anawatuma.
Ndio.
Mara nyingi tunaona kweli kabisa malaika anapozungumzwa ni malaika wale viumbe wa Mungu ambao wako mbinguni, wale ambao hawakuasi. Lakini pia kwa mujibu wa lugha ya Kiebrania, malaika maana yake ni mjumbe pia wa kibinadamu. Hata ukienda kwenye lugha ya Kiyunani, neno linalotafsiriwa kama malaika, angelos, linamaanisha pia mjumbe mwenye ujumbe anayepeleka, aliye na ujumbe fulani wa kibinadamu kabisa.
Ndio.
Lakini katika muktadha huu, Yesu Kristo ni mjumbe wa kiungu anayekuja kuleta ujumbe wa Mungu kwa wanadamu. Yeye anasimama kati ya Mungu na wanadamu, anao ujumbe wa uokovu. Maana hata muktadha huu unatuambia kwamba swala mpango wa ukombozi wa watu wa Mungu ndio unaozungumzwa hapa. Hata mahali pengine ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, napenda nisome mafungu machache katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 fungu la 11, alafu nitasoma 15 hadi 18.
Sasa mchungaji Benito, kabla ya kusoma hayo mafungu na kipindi unazungumzia malaika wa Bwana, twende kwanza mapumziko, afu tukirejea tutaweza kurejea hayo mafungu na kuweza kuendelea na maelezo mengine.
Ndio.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kubaki nasi, tunakwenda mapumziko mafupi alafu tutaweza kurejea tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Mungu ametubariki sana katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na kiwanda chetu cha uchapishaji kikiitwa Ufunuo Publishing House ambacho kiko hapa Morogoro. Ni kiwanda cha pekee mahali machapisho yanakotokea ama yanakofanywa, na watu wengi hawajajua bado Kiswahili kizuri kinapatikana Tanzania, na hivyo machapisho yanayochapishwa katika kiwanda kilichoko Tanzania ni machapisho mazuri na ya pekee ambayo yanaweza yakawabariki.
Na kwa sababu hiyo kunaonekana kunahitajika mashine kubwa na jengo kubwa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ongezeko la washiriki au waumini katika kanisa.
Kama anavyosema katika Danieli, wale wanaofanya kazi ya kuandaa wengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini zaidi ya hapo, uzima wa milele ni wako, lakini na yule atakayefikiwa na huduma kutoka katika nyumba ya uchapishaji ya Ufunuo.
Pamoja na mashine hizi 32 ambazo tunazo kwa sasa, lakini imefikia hatua sasa inaonyesha kabisa ya kwamba tunahitaji kuweza kupiga hatua tokea hapa tulipo kwenda hatua nyingine ya kisasa zaidi.
Hivi karibuni kamati husika zimepitisha kujenga jengo kubwa zuri ambalo litakuwa kwa utukufu wa Bwana, kuhakikisha kwamba machapisho yanachapishwa katika kiwanda chetu cha Ufunuo.
Wakati ni sasa. Tafadhali changia sadaka yako kupitia Tigo namba ama Mixx by Yas kwa nambari 15218385 au changia kupitia CRDB Benki kwa akaunti namba 01J1077253 500 au NBC Bank 026 10 388 79 pamoja na NMB Benki kwa akaunti namba 221 3006.
100.
Jina ni Ufunuo Publishing House.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tulikuwa katika mapumziko mafupi, tumeweza kurejea tena. Kabla ya kwenda mapumziko, ulikuwa ukimsikiliza mchungaji Benedicto akieleza kuhusiana na malaika wa Bwana. Karibu sana mchungaji Benedicto.
Asante mwenyekiti. Naam, nilitaka kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 fungu la 11 na 12, kisha nitasoma 15 mpaka na lile la 16. Biblia inasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. 15 anasema, malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Nikikomea pale. Unaona mazungumzo haya na maelezo haya yanatuonesha kwamba malaika anaita, lakini akianza maelezo anatoa maelezo ya moja kwa moja ambayo ni Mungu mwenyewe anazungumza.
Ndio.
Aliyemwambia Ibrahimu amtoe mwanawe sadaka alikuwa ni Mungu, sio malaika wa kawaida. Kwa hiyo anaposema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu, alafu anasema kwa kuwa hukunizuilia, kana kwamba wengine wanadhani kwamba kuna malaika ambaye yeye kazi yake ni kuita tu, alafu akishaita ati Mungu ndo anatoa ujumbe. Huyu malaika wa Bwana ni huyu Yesu Kristo mwenyewe, mjumbe wa kiungu ambaye anakuja daima na ujumbe kwa watu wa Mungu kutoka kwa Baba. Anasimama kati yetu na Mungu kama daraja kutuunganisha kwa uungu wake, lakini pia ana asili yetu ya ubinadamu aliyoutoa. Kwa hiyo ni huyu Yesu Kristo ambaye katika jina hili au cheo hiki cha malaika wa Bwana ndiye anayezungumzwa. Na sasa katika muktadha huu wa Musa inaturudisha kwenye fungu letu la kukariri. Kwa nini Mungu anataka kumtuma Musa kuwakomboa watu wake kutoka katika nchi ya Misri?
Ndio.
Kutoka 3 fungu la 7 na la 8 imetuambia maneno mazuri sana ya kutia moyo na kile ambacho msikilizaji na mtazamaji anaweza akajifunza juu ya Mungu wetu. Ni Mungu wa ajabu sana. Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali. Bwana anamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu, nimekisikia kilio chao, ninayajua maumivu yao, na sasa ninakutuma, nenda uwatoe katika utumwa huo, katika mateso hayo, katika manyanyaso wanayoyapitia katika nchi ya adui, uwapeleke katika nchi ile njema, nchi pana yenye kujaa maziwa na asali, nchi niliyowaapia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kinachovutia zaidi katika maelezo haya ya Mungu kwa Musa ni kwamba anawaita hawa watu watumwa, taifa duni linaloteseka, anawaita watu wake tena na tena kwa kurudia rudia, watu wangu, watu wangu. Hata kabla ya kufika Sinai na kuthibitisha agano lake nao, ishara ya kwamba wao ni watu wake na yeye ni Mungu wao, anawaita watu wake.
Ndio.
Sisi ni watu wa Mungu tu wake kabisa.
Amina.
Haidhuru uko katika hali gani, duni, maskini, ni mwenye dhambi, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Tena katika nafsi ya mwana Yesu Kristo, tunapompokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huyu mjumbe wa kiungu mwenye ujumbe wa wokovu, Yohana anasema tunapandishwa hadhi, anatufanya, anatupa haki, anatupatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni watu wa Mungu. Na kinachovutia zaidi katika swala hili ni kwamba Mungu anayaona mateso ya watoto wake, anajua kuumia kwao na ana kusudi jema la kuwapatia ustawi.
Kuwapatia amani na furaha. Nchi iliyojaa maziwa na asali kunawakilisha ustawi, kuwa katika maisha yaliyo na utoshelevu, kwa sababu wanaye Bwana. Ukizungumza Israel, mtu mmoja anasema karibia, ukiangalia ni jangwa kwa sehemu kubwa, na hata hayo maziwa ya asali wakati wa kuingia huwezi kuyaona kwa wingi kiasi hicho, lakini inazungumzia kumtegemea Mungu. Kama wangemtii huyu Mungu na wakashika agano lake, angewapa maisha yenye ustawi, maisha mazuri katika ile nchi.
Mm.
Kwa hiyo Mungu anaona wanavyoumia, anaona mateso yao, anakisikia kilio chao na maumivu haya, anakusudia kuwatoa ili awapeleke katika ile nchi aliyomwahidi Ibrahimu. Kwa hiyo watu wake, hata kabla ya kuthibitisha nao agano, kwa sababu ameona mateso yao, anataka kuwaokoa na kuwapeleka kule aliko ahidi. Hili ndilo tunalojifunza kwamba Mungu ni mwema na sisi ni watu wake, na anatutakia mema na ustawi katika maisha yetu.
Mm. Asante sana Mchungaji Benedicto. Tukitoka hapo kwa malaika wa Bwana, hebu sasa tuangalie jina la Bwana kwa muktadha wa somo letu la juma hili ambalo linasema kwamba kichaka kinachowaka moto.
Ndiyo.
Mchungaji Mika, unaelezaje jina la Bwana? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante.
Mm.
Katika Bwana kuzungumza na Musa,
Ndio.
tutaona hapo mbele pia Musa anatafuta visingizio.
Mm-hmm. Mm.
Sitaki kumtangulia atakayejadili, lakini kwa kuwa hili limekuja limetokea hapo, Musa anaanza kusema mimi ni nani?
Ndio. Mm.
Na Bwana anaposhughulikia hilo anamuuliza sasa, niende niwaambie Mungu wao, huyo Mungu anaitwa nani?
Mhm.
Picha inayokuja kwangu ni kwamba Misri kulikuwa na miungu mingi mno, na ilikuwa na majina, na majina yale yalibeba maana nyingi ambazo ziliwasaidia kuelewa kile ambacho ile miungu inafanya.
Ndio. Mm.
Ndiyo.
Kwa si ajabu Musa kusema nikiwaambia Mungu wao watauliza huyo Mungu anaitwa nani?
Mhm.
Sidhani kama alikuwa anachanganya labda na miungu ya Misri. Na utaona Mungu anatoa jibu la maneno ambayo tumeyazoea sana.
Yes.
Mm. Mm.
Anawaambia mimi niko ambaye niko, au kama ilivyotafsiriwa nitakuwa yule nitakayekuwa.
Ndio.
Mm.
Katika maneno haya mwenyekiti, hata kabla hatujaenda mbele kidogo, ndio yale maneno yanatoka Kiingereza neno I am.
Mm.
I am.
I am that I am. Mimi niko ambaye niko.
Ambaye niko.
Na Yesu akiwa duniani baadaye sana alipokuja alitumia sana hasa kwa Yohana.
Ndio.
Kuna matamko 7 ambayo Yohana aliyanukuu ya Yesu alipokuwa anatumia neno hili kama mimi niko.
Mm.
Ingawa ukifasiri kwa Kiswahili, kwa mfano kusema mimi ndimi mkate wa uzima, huwezi kuona haraka,
Zima.
Mm.
lakini ni ile ile I am kwa Kiingereza ina kuja.
I am. Inakubali, yes.
Yalikuwa ni maneno yaliyokuwa yanazungumza, moja kuonyesha kwamba yeye ni Mungu, lakini pili kuonyesha umilele wake.
Mm.
Mm.
Ni neno hilo hilo ambalo Mungu alimwambia Musa kwamba nitakuwa pamoja nawe.
Mm.
Yaani anaonyesha yeye yuko daima. Ni Mungu ambaye amekuwako, Mungu ambaye yuko na Mungu ambaye atakuwako.
Ndio.
Hii miungu mingine ilikuwa inaweza ikafutika futika, hata hivyo baadaye waliona iliyokuwa inafutika futika, lakini yeye huyu yuko.
Mm.
Mwandishi anapendekeza mwenyekiti kwamba si kwamba hawakujua jina la Mungu au hata Musa. Bila shaka alijua jina la tunaotamka kama Yahweh au Yehova.
Mm.
Ndio.
Na Mungu mwenyewe katika Mwanzo 6 nafikiri mstari wa 3 anasema, nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Mm. Ndio. Wow.
Mm.
Ambacho hakikujulikana ni kina cha maana kinachoambatana na jina hili la Mungu.
Mm.
Mhm.
Nilivutiwa mwenyekiti kusoma ukurasa wa 21. Anasema jina lake Yahwe linaelekeza ibara ya mwisho pale ya pili kutoka chini.
Mm.
Linaelekeza katika uhakika wa kwamba yeye ni Mungu wa mahusiano binafsi.
Binafsi.
Labda ndio maana unaona pia anaweza kusema nimesikia, nimeona, watu wangu.
Mm.
Yeah.
Naona ameita watu wangu eh? Alafu anasema Mungu wa watu wake, Mungu wa agano.
Mm.
Na hapa unajua ameshamwambia Musa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa maana kwamba niliyeagana nao na mimi ni mwaminifu.
Mm.
Yeye ni Mungu aliye karibu sana.
Karibu sana. Mm.
Hii miungu mingine ilikuwa unatoa sadaka unaenda, lakini huyu anazungumza na Musa.
Mm. Mm.
Ndio. Mm.
Na Musa unajua anajiona alivyo, lakini anazungumza na umeona ameficha uso wake. Kuna mahala kadhaa hata Elia alipokimbia akaenda akawekwa kwenye lile pango lile lile ambalo Mungu alimweka Musa. Wakati Mungu anamwambia Musa kwamba Musa anamwambia nionyeshe utukufu wako, alimwelekeza kwa kama amemficha kwenye pango hiyo. Mungu alipomwambia atoke, ile sauti ndogo tulivu ilivyopita, Elia alifunika.
Mm.
Ni Mungu anasema ni Mungu aliye karibu sana, lakini anasema ni rafiki mwema anayeingilia kati mambo ya mwanadamu.
Mm.
Ndio.
Sasa ukiona hili jina lenyewe kama ukilitazama kwa kina, linatoa maelezo mazima kwa nini Mungu anashughulika na Musa kwenda Misri sasa.
Mm. Mm.
Alafu anaongeza kwamba Mungu mweza wa yote ni Mungu aliyeingilia kati kimuujiza kwa uweza wake. Lakini Yahwe ni Mungu anayedhihirisha uweza wake wa kimaadili kwa upendo na utunzaji.
Ndiyo.
Yeye si mkandamizaji, yeye hataki sijui mpoze hasira zake.
Mm-mm. Mm.
Yeye anadhihirisha uweza wake kwa upendo na anasema na maadili.
Mhm.
Alafu yeye ni Mungu yule yule, Mungu mkuu Elohim, mwenye nguvu, mweza wa yote, Mungu wa yote, mtawala wa ulimwengu, muumbaji wa kila kitu.
Mm.
Lakini vipengele tofauti vya uhusiano wake na wanadamu vimefunuliwa na jina Yahwe. Kwa hiyo utaona Musa anapouliza, kwa sababu yote ile Mungu anapotaja jina lake hasemi tu amekuwepo, lakini anaonyesha mahusiano ambayo yanaonyesha kile ambacho anaenda kukifanya.
Mm. Mm-mm.
Yako majina kadhaa yanayotumika kwa Mungu, lakini utaona upana wake kama ilivyotumika. Alafu anasema kujua jina au kuliitia jina la Mungu si jambo la ajabu. Kunahusu kulitangaza jina lake, kuna kumaanisha kuwafundisha wengine ukweli kuhusu Mungu huyu na wokovu anaotoa. Kama Yoeli asemavyo, mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Kwa hiyo, kwa sababu yoyote ile iliyomfanya Musa aulize, Mungu anapotaja jina anafunua sifa za mahusiano na uwezo
Mm.
Mhm.
wa shughuli anayoiendea ya kwenda kwa nini anaenda kwa watu wake ambao anaitwa watu wake, na kwamba ana uwezo wa kwenda kuwatoa, kwa sababu Musa anataka uthibitisho kwamba sasa nitawaambia ni nani.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo anajaribu kumwambia huyu ndiye yule yule Mungu ambaye daima yupo na ana uwezo wote na anajali na kadhalika.
Ndio.
Mm.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo ya jina la Bwana. Nirejee tena kwako Mchungaji Benedikto.
Mm.
Kuna visingizio gani ambavyo Musa alivitoa wakati akijaribu kuweza kukataa wito wa Mungu? Naona Mchungaji Mika alikuwa ameligusia kidogo akasema tutalipata mbele katika masomo ya mbele. Visingizio vina kwa nini alitoa hiyo visingizio huyu Musa? Hivyo visingizio. Karibu sana Mchungaji Benedikto.
Asante sana mwenyekiti.
Ndio.
Kazi hii ambayo Mungu anamtuma Musa sasa hivi, Musa alitaka kuifanya wakati fulani lakini alishindwa.
Mhm.
Alishindwa kabisa. Mwanzoni alikuwa tayari kwa nguvu nyingi kuifanya. Na sasa Mungu anapomuita lazima sasa ana sita sita, atatafuta udhuru na visababu fulani hivi, hataki kwenda. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba Musa hataki kwenda. Na kinachofanya asitake kwenda ni kwamba anaifahamu Misri vizuri.
Ndio.
Amezaliwa na kukulia pale. Anajua kwamba hili jambo ambalo Mungu ananiambia nilifanye si jambo rahisi.
Mhm.
Anamfahamu Farao vizuri. Kwa hiyo anajua kila kitu.
Amekulia ikulu na kujifunza mambo mengi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 fungu la 22 inasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo.
Mhm.
Hakuna sababu ya kuamini kwamba Musa aliabudu miungu ya Misri.
Amen.
Lakini alijifunza, alikuwa anajua, maana alikuwa anaandaliwa kuwa Farao, na Farao kwa cheo chake anatambulika kama Mungu. Alikuwa anajua juu ya miungu yote ya Misri, uchawi na ushirikina wa Misri. Hakuna sababu ya kuamini kwamba alifanya vitendo vya kishirikina, lakini alijua jinsi Misri ilivyo na uchawi na ushirikina mwingi. Alikuwa kule, alijifunza sayansi na sanaa iliyofanya Misri ikawa taifa kubwa lenye nguvu iliyostaarabika kwa wakati ule. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo mengi. Lakini hata hivyo Musa aliua kule, anakimbia kuokoa maisha yake. Sasa ni miaka 40. Na sasa huyu mwana mpotevu wa Misri anawaza picha ya kurudi Misri.
Mhm.
Anawaza hata kizazi kile alichokiacha. Nadhani kuna mahali fulani tumeambiwa kwenye mwongozo kwamba yawezekana kile kizazi alichokiacha waliokuwa wanamfahamu sana wameshafanya nini? Wameshaondoka. Kuna kizazi kingine ambacho labda kipo kwa wakati huo. Kwa hiyo Musa anatafuta kwa namna anavyoweza kukwepa ili jukumu kubwa ambalo Mungu anampatia kwenda kulifanya. Lakini kwa Mungu ni Mungu mzuri. Pastor amemuelezea hapo kwa sifa zake. Yeye sio dikteta, halazimishi, ana room, anaweka nafasi kwa ajili ya dialogue, mjadiliane.
Mhm.
Unajua anajadiliana na Musa hapa. Musa akitoa kaudhuru anampa muda wazungumze ili aone namna anavyomueleza, katika hili utafanya hivi, utafanya vile.
Ndio.
Sio Mungu anaye dictate kwamba tunenda kafanye hivi. Hapana, ni Mungu ambaye hata Isaya tunaona anawaita watu wake, njooni, njooni tusemezane, njoo tu reason pamoja. Kwa hiyo unapokuwa na hoja yoyote, kuna kitu haukielewi, njia haitokezi, Mungu anakutuma lakini unaona kuna giza na utusitusi, yeye anataka umuulize, atakupa namna nzuri ya kufanya hilo jambo analokutuma.
Ndio. Mm.
Na daima ninaamini Pastor, kuna wakati tunatumwa na tuna visingizio vingi, kuna udhuru mwingi tunaotoa, wakati mwingine kwa ukaidi kama Yona tulipomuona kwenye somo la mwisho.
Mm.
Na hivi vyote vinatufanya tusahau kwamba Mungu kila wakati anapowatuma watu wake hawatumi tu akawaacha hivyo, anawawezesha kufanya ile kazi ambayo anataka waifanye. Kwa hiyo Musa ana visingizio kadhaa. Nisome kwa haraka katika kitabu cha Kutoka sura ya sura ya 3 fungu la 11, nitasoma fungu la 13 na nitasoma pia fungu lile la kwanza katika sura ya 4. Kutoka 3:11 anasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwatoe wana wa Israeli watoke Misri? Huo ni udhuru wa kwanza, mimi ni nani? Lakini huu unaweza ukawa ni udhuru ambao una picha chanya kidogo. Alijipima katika hali yote kwamba alikuwa anaona hawezi. Na wakati wote Pastor Mika alituambia kwamba hata hivi vielimu na nini vinatupata wakati mwingine tupandishe mabega, tuote mapembe, tuone tunaweza.
Ndio.
Daima kwa unyenyekevu tunapopewa jukumu la Mungu, tupokee kwa unyenyekevu na kuona hali ya kutokuweza, ili kwamba Mungu atuwezeshe kufanya, maana yeye ndiye anayetutuma. Lakini udhuru mwingine, fungu la 13 anasema, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, wewe ni nani? Mungu ina maana alitaka kumjua katika upana, kama ambavyo sitatumia muda mwingi, Pastor Mika ameelezea vizuri jina la huyu Mungu. Kwa hiyo Mungu anapojieleza kwa jina lake, hatoi tu jina linalomtofautisha na miungu mwingine, anaelezea sifa zake, tabia yake, yeye ni Mungu wa namna gani.
Mm.
Hilo nalo linaondoka. Lakini Musa anakuwa na udhuru mwingine. Sura ile ya 4 fungu la kwanza anasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema haukunitokea, hawataniamini. Hapo kuna miujiza ambayo Mungu anamuonesha Musa. Muujiza wa kwanza wa fimbo yake, anamwambia itupe, inakuwa nyoka, anaichukua tena. Baadaye tunaona mkono kwenye kifua inageuka, anakuwa na ukoma, baadaye unaponywa. Kuna muujiza mwingine wa maji kugeuka kuwa damu, unaongezwa baadaye. Lakini Musa ana udhuru mwingine, anamwambia Bwana, fungu la 10 sura ya 4, Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji.
Mhm.
Na mwishoni kabisa, kwa ajili ya muda wetu, anasema sasa Bwana, mimi sitaenda, hebu mtafute tu mtu mwingine tu mtume.
Tafuta mwingine.
Lakini Mungu alikuwa ni mvumilivu sana kwa Musa.
Na alikusudia kumtuma. Na Musa kweli hatimaye anabadilika moyo na anaanza kuelekea kwenye ile njia, maana amehakikishwa kwamba hata Haruni yuko njiani anakuja naye atamsaidia.
Ndio.
Huo ndio huko udhuru ambao Musa alikuwa nao, kama tunaweza kuwa nao sisi, lakini Mungu tunapokubali atatutumia katika njia yake kwenye wito aliyotupatia.
Ninashukuru sana Mchungaji Benedicto. Mchungaji Mika, ukiunga hapo kwa Mchungaji Benedicto, ukweli kwamba Mungu alitaka kumuua Musa muda mfupi baada ya kuanza safari kwenda Misri. Na hapa tunapata fundisho gani ambalo tunajifunza hasa ambalo linatusaidia katika maisha yetu ya kila siku? Karibu sana Mchungaji Mika.
Kwanza niunge kwa pastor hapo.
Ndio, ndio.
Wakati anazungumza mawazo yangu yalienda mbali kidogo. Musa jasiri aliyekwida watu kijeshi.
Kijeshi.
Ndio.
Kaanza kafunika wa kwanza, alafu akakutana na kizingiti tu cha Mwibrania ambaye anamwambia nani aliyekufanya tena kwa unataka kuniua kama yule uliye wajana.
Mwebrania.
Mhm.
Na ghafla anajua taarifa zimefika ikulu, akakimbia.
Mm.
Musa hakuwa na ujasiri tena wa kurudi. Unajua tukitumia njia zetu, wakati mwingine namfikiria Elia.
Hatutoboi.
Najua Elia aliomba Mungu, mvua haikunyesha ile. Baadaye Elia alifufua hata mtu pale.
Ule ujasiri tu wa kwenda mbele ya Ahabu moja kwa moja.
Ndio.
Moja kwa moja. Na anatoka bila Ahabu hata kujitambua. Alafu anatunzwa na Mungu pale, analishwa huko muujiza. Elia alifufua mtu aliyekufa kule mlimani, kaua wale wote manabii 800 wale.
Mm.
Kaomba moto ukashuka.
Mvua imenyesha.
Mvua imenyesha. Kaujasiri kale kalikuwepo, lakini sijui alipotezaje ile akapoteza.
Jezebel anamtisha.
Unaona, alipotishiwa alikimbia. Yaani alikimbia hasa. Na Elia anapomwambia Mungu kwamba nataka kufa, nimekuwa naangalia nikaona anachomwambia Mungu ni kwamba ile kazi kwa njia zote nilizojaribu siwezi.
Haiwezekani.
Siwezi kuifanya ile. Tafuta mtu mwingine. Tafuta mtu mwingine. Utadhani Mungu alimjibu.
Mm.
Unajua Mungu alimwambia tuweka mafuta afu nani pisha umeondolewa kazi.
Lakini kuna kazi bado alitumiwa kumaliza kazi fulani hapo.
Si hiyo ya kutia mafuta tu. Lakini ile ya kujaribu kubadilisha, maana alikuwa anataka watu wamrudie Mungu.
Yeah.
Na huenda inaweza ikawa na mambo mengi. Musa sasa hataki kabisa hii kazi, maana kwa usomi wake wote vitu vile vilikataa. Hoja ni kwamba akienda kwenye extreme, na naona Mungu anajua kutuona kutokana na kile kilicho ndani yetu vizuri.
Yes. Sure.
Anaona kwamba Musa hajiamini tena, yani hana ujasiri kwamba anaweza kafanya ile kazi.
Mm. Mm. Ndio.
Na kwa hiyo lakini Mungu anasema sasa amefaa. Ni sawa na ile anasema kama mtu anazama, unakwenda kumsaidia akiwa bado anapambana atakufa na wewe.
Mm.
Lakini akiwa amelegea, Musa sasa ameshalegea, na ndio maana Mungu anasema utaenda tu.
Relax.
Yaani hivi ulivyo sasa ndio unanifaa, ndio nitakutumia, maana chochote utakachofanya utajua kwamba mimi ndio nimefanya, maana huna imani na uwezo wako wowote.
Ndio. Jua kwamba ni mimi nimefanya tena kabisa. Yeah.
Mm.
Sasa Musa ameaga kwa baba mkwe wake na ameanza safari kuelekea Misri. Sijui alipata mahala fulani, alichukua kituo kidogo mapumziko. Anasema malaika wa Bwana alimtokea kwa namna ambayo ilionekana alitaka kumuua.
Mhm.
Na sababu ya kutaka kumuua sijui ni Musa aliyegundua kwanza au ni mke wake Zipora, lakini mke ni kwa sababu katika agano Mungu alikubaliana na Ibrahimu kuanzia wakati wa Ibrahimu kwamba mtoto atatahiriwa siku ya 8.
Ni mke wake Sipora. Siku ya 8.
Ndio.
Yeah.
Na mtoto huyu alikuwa anavuka. Na Musa pamoja na kwamba amepatana na Mungu na Mungu anaenda naye, na anatakiwa awe kielelezo kwa yale yanayosimamia kwa Mungu. Kwa hiyo Musa ni kama ameacha kufanya hiki na Mungu yuko tayari kumuua. Inatisha, inatisha.
Mhm.
Unakuwa kama unashindwa kumuelewa Mungu kwamba umeandaa muda wote alafu unaenda kuua. Lakini utaona kwamba kwa neema yake yule mama alichukua jiwe, sio kama ndio ilikuwa visu, maana zamani kulikuwa na wakati ambapo mawe ndio visu.
Mhm.
Mnajaribu kufikiria jiwe la kawaida kukata mtu.
Mhm.
Lakini yalikuwepo mawe yaliyotumika kama visu, nataka kuamini, akamtahiri yule mtoto
Kama visu.
Ndiyo.
na anamgusa na damu.
Musa na ile kutoka kwenye hicho alichokata.
Kwa hiyo utaona kwamba inakuwa kama kinachomuokoa Musa ni damu, anachukua kama namna ya mfano,
Yaani ishara ya damu ya
Mm.
ishara ya damu.
wokovu. Yeah.
Kwa hiyo Musa ananusurika. Niseme tu mwenyekiti kwamba kumbe hata Mungu atupatie majukumu ambayo ni nyeti sana.
Yeah.
Ndio.
Usije ukamzoea mpaka ukapuuza maelekezo aliyotoa
Mm.
Yes.
katika neno lake.
Wakati mwingine tunapuuza, mwingine tunaona ni madogo madogo sana, lakini kila alichokisema
Kuwa au unamzoea, yani unamzoea tu, unaona hii kama ataliangalia tu hata hapana.
kiasi kwamba kawaida.
Anategemea kwamba wale ambao anawapatia majukumu makubwa watakuwa wanyenyekevu kutii kila anachoelekeza.
Mm. Mm.
Na hapa tunajifunza hilo.
Mm. Hapo ni somo la unyenyekevu hilo.
Mm.
Mchungaji Benedicto, tunapomaliza kipindi chetu hiki, ni nini hasa Musa angekosa iwapo angekataa kabisa kuitikia wito wa Mungu?
Mm.
Hilo swali. Na kuna jambo ambalo tunajifunza hapo kwamba ingawa Musa angekataa kuitikia wito wa Mungu kwenda kuongoza wana wa Israeli kutoka Misri, na ile jambo la kwanza ambalo nimekuuliza kwamba nini hasa Musa angekosa iwapo angekataa kabisa kuitikia wito. Karibu. Mm.
Musa mwandishi huyu mashuhuri, kiongozi wa watu wa Mungu, huenda sasa hivi tungekuwa hatuna historia kwamba mwandishi wa vitabu vitano vya Torati ni Musa na kitabu cha Ayubu, na mwingine aliyewaongoza watu wa Mungu kutoka Misri kwenda Kanaani ingekuwa ni mtu mwingine.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Huenda historia ya Musa ingetoweka tu, isingekuwepo kabisa, tusingekuwa tunamsoma huyu ambaye hata ni mfano wa nabii bora Yesu Kristo ambaye Mungu alimtumia kwa namna ya pekee. Nikisoma paragrafu ya mwisho katika ukurasa wa 24, mwandishi anazungumza maneno haya, anasema ndiyo ilikuwa kazi ngumu sana, lakini hebu fikiria kile ambacho angekosa ikiwa angesema hapana. Hapana ya mwisho kwa Mungu. Huenda ile baada ya kwamba sasa tuma mtu mwingine tu, lakini Mungu anamwambia ndugu yako Haruni anakuja, na sasa anamwambia anasema huenda angetoweka tu katika historia badala ya kwa uweza wa Mungu ukitenda kazi ndani yake kujenga historia na kuwa mmoja wa watu mashuhuri zaidi wenye mvuto mkubwa zaidi, si tu katika Biblia bali katika ulimwengu wenyewe. Musa huenda hata uzima wa milele angepoteza kwa sababu ukaidi, kujua unachopaswa kufanya alafu usitende ni dhambi, na wote wenye dhambi hawatarithi uzima wa milele.
Mm.
Labda angetubu kwa namna nyingine, lakini tungekuwa tunasoma hadithi nyingine ya Biblia sasa hivi.
Mm.
Musa historia yake ingetoweka tu, lakini bahati nzuri ni kwamba alitii, alikubali, akaenda.
Ndio. Naam.
Naam.
Ni kushukuru sana Mchungaji Benedicto na ni kushukuru sana Mchungaji Mika kwa kuwa nasi tena katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda, ninakushukuru sana. Tunapomaliza kipindi chetu hiki, ni kuombe Mchungaji Mika utufungie kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwamba ulipanga mpango wa wokovu na ukafanya agano la kuokoa watu wako kutoka katika ulimwengu wa dhambi, na wewe ni mwaminifu mno
Amen.
Mm.
katika kuutekeleza. Asante kutuhusisha binadamu wadhaifu ambao hata hatujiamini kama Musa alivyokuwa.
Mm.
Tusaidie Baba, tunapopoteza ujasiri kwa uwezo wetu, tupate ujasiri kwako kwa njia ya imani, ili kwamba kila unapotutuma tuwe tayari kwenda, kwa sababu tunajua utatuwezesha na wewe utatimiza kusudi lako kupitia kwetu, huku kwa njia hiyo ukituokoa.
Amen. Amen.
Tusaidie Baba kuitikia wito wako hata sasa, maana umetutuma ulimwenguni.
Mm.
Tupatie ujasiri pale tunaponyong'onyea, tupatie kukutegemea, tusaidie kuona matendo makubwa unayofanya, maana wewe ni Yahweh kama tulivyojifunza.
Amen.
Basi na uhimidiwe Bwana, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen.
Amen.